E bana, mshikaji wetu Alikiba yuko tayari kutoa calls kwa wasanii wa kongwe wa Bongo Fleva, wale ambao walianza game mwanzoni mwa miaka 2000 ambao sasa hivi wanakutana na changamoto za kurudi kwenye nafasi zao, yani kuhit kama zamani. Alikiba tunaweza kusema ni kama mfano wa wasanii wa muda mrefu, lakini still anaendelea kumaintain graph, tena inakuwa inapanda juu kila siku.
Kuna wasanii wako, lakini sasa sio tu kwa wasanii wa Kariakoo. Mimi ningependa challenge za wasanii wanazozipata wasanii wa zamani sasa hivi, ndio wana stress nyingi sana, lakini wajitambue kwamba muziki umechange. Mimi naona sana na tukio ni, mimi ni fan wa Bongo Flava. Kwa muziki ambao naona unafanya, natamani wale watu wasanii wa zamani wapo bado na wanafanya muziki eh? Ukiangalia wao wametoa muziki mbali sana. Hiyo ni kitu ambacho natakiwa tuwashukuru sana kwa sababu wasanii wakubwa, mimi siwezi kutaja majina, wasanii wakubwa wako wengi. Kwa hivyo wameutoa muziki mbali, lakini sisi tumeukuta tunauendeleza. Umeelewa? Sisi tunaona tunatupatia faida kuliko walivyokuwa wakipata faida wa zamani. Zamani pesa muziki ulikuwa hauna hela, lakini sasa hivi una hela. Japokuwa hata mimi mwenyewe nimeutoa huko huko, lakini kuna watu wengi wanafaidika sasa hivi baada ya kuona kwamba wakongwe walishautoa muziki zamani, ndio akina Abby Skillz yao pia. Kwa hivyo Abby Skillz anajitambua kwamba muziki umebadilika, that's why akatuweka sisi ndugu zake karibu na tukaweza kubadilisha, tukaweza kusafisha nyimbo ikawa iko fresh. Bro akatia naye mambo yake akarap vizuri, na Abby naye akaonyesha kwamba yeye ni mkongwe na ameimba vizuri. Kwa hiyo nyimbo ilifanyika kwa Bidadi, lakini kuna wenetu wa Ilala ambao ndio walitengeneza hii Skeleton Science Music. Science Music ndio walitengeneza hii beat Skeleton, lakini Abidadi akaja akamaliza kila kitu.